Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 10 na mada ambayo tunazungumzia katika juma hili ni siku za mwisho, ikiwa ni katika wiki ya Agosti 31 hadi Septemba 6. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tutampisha mwalimu Oti aweze kutubariki kwa ombi.
Mfalme, mfalme, tunanyenyekea tukilitaja jina lako kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine tunayemwabudu isipokuwa ni wewe uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana, visivyoonekana, vyote ni vyako. Tunapokuja mbele zako, tunakuja kwa unyenyekevu mwingi ya kwamba ukaweze kutuongoza katika somo la wiki hii Bwana. Hebu tujifunze kwako katika Kristo mkombozi wetu.
Amina. Na fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Marko sura ni ya 13 aya ni ya 26 na 27, nayo inasema, hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu, ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Nitarudia, inasema hivi: hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu, ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Na siku ya Jumapili mwalimu, ni sarafu mbili ndogo katika sadaka mwalimu.
Naam.
Na somo letu mwalimu litakuwa limekita mizizi katika Marko 12 41 hadi 44.
Haya, wacha nisome hapo. Hapo Marko 12
41 hadi 44.
41 hadi 44.
Naam.
Neno la Mungu linasema hivi. Pumzi ya Mungu inasema hivi: naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. 43. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. 44. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ameitia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Mara kwa mara ninapoangalia picha ambayo iko pale, ni kwamba wale waliokuwa wakitoa hela
Naam. Naam.
walishikanisha pia na kiburi. Naangalia kwa undani ya kwamba walikuwa na kiburi, niko nayo. Na hivyo ndio vile pia hata siku hizi kanisani, makanisani mwetu tunasema kwamba huyu hana, huyu hana. Na ukweli ndio anaweza kuwa hana. Mimi kujipiga kifua ni ile niko nayo kuliko makori. Tunasema Bwana, ndio hii mimi nimejiweka hapa. Unaona? Sasa wakati mwingine unatoa mpaka unaonyesha hela. Hiyo ipo. Lakini sasa kuna ile unyenyekevu ile unatoa. Kuna unyenyekevu aina fulani ile unaona kweli huyu ametoa kwa moyo. Sasa napoangalia kwa huyu mwanamke mjane, alienda kwa unyenyekevu.
Naam. Kumbuka alikuwa maskini.
Alikuwa maskini vile kwamba hapo alijinyima. Ya jambo lingine ninalojifunza pale ni kwamba vile Mungu anavyoona sio vile mwanadamu anavyoona.
Naam.
Kwa hivyo inaweza kuwa kwamba mwanadamu aliona vile hii sasa pesa zimejaa kwa hazina, lakini kuna vile Mungu anavyochukua. Mungu tu ndiye anajua mioyo yetu vile ilivyo. Kama iko na ubinafsi, kama iko na nini katika roho yetu, Mungu anajua kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Kwa hivyo Najifunza pale kuipo vile Mungu anavyoona. Na Yesu umejua ni mwana wa Mungu. Na tayari ameshatutambua mapema. Ameshajua kwamba huyu ametoa kwa kiburi, huyu ametoa hivi, ametoa kwa moyo wote. Kumbuka Anania na Safira.
Na mwalimu kabisa.
Nakumbuka hiyo? Walichukua kwamba Petero ni mpumbavu huyu.
Hawa.
Lakini Petero naye akamwambia, una uhakika umetoa yote? Ati hii ni yote, hii ni yote. Nani aliyetangulia? Ni mume wake.
Naam.
Nimetoa yote hata hakuna. Na kumbe waliuza shamba, tunaambiwa kwamba waliuza shamba walete pesa yote kwa kanisa. Lakini waliona tunawezaje peleka hii yote? Si tupeleke tu nusu pekee. Sasa hivyo ndio hata sisi nasi kama Wakristo tuko namna hiyo. Unaona umeuza gari, badala ya kupeleka mjengo kanisa itengenezwe, unasema si lazima nipeleke yote. Si kwani mimi peke yangu ndio niko kwa kanisa? Niko kwa ile kanisa? Majaribu yako hapo. Shetani anakuambia jameni, hii ni mingi. Haya, ya jambo lingine ambalo ninatoa pale ni kwamba alitoa kwa imani.
Naam.
Alitoa kwa imani. Hiyo nayo nilijifunza pia pale. Halafu cha mwisho ni kwamba ninapomwabudu Mungu, nimwabudu kwa mkono mtupu.
Swali nzuri.
Ndio ndiposa unapata mjane yule asema, chochote niko nacho, wacha nije Mungu anipokee.
Kuna jambo ambalo nililiona hapa 44 nasema, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi. Mwalimu, ni mali ambayo tunasema kwa kizungu excess.
Access.
Yaani mtu ako na mali mpaka anaona hii sasa, hii sioni, sijui nitafanyia nini hii, wacha nipeleke kanisa. Lakini hajatoa kwa ule moyo wa kutoa, ni kwa sababu anaona ni excess, sasa anataka kupelekea Mungu mali ya zaidi.
Hajatoa.
Kwa hivyo hajatoa kwa ule moyo wa kutoa, ametoa kwa sababu tu ako na mali in excess, mali zaidi mwalimu.
Sasa akatoa ile iliyobaki ile.
Naam, hiyo ni kama kumpatia Mungu mwalimu mabaki yani, kwa sababu sasa hii imezidi, sasa wacha nipatiane.
Mabaki. Anapatia Mungu makombo. Wacha tuiweke makombo hiyo.
Na mwalimu, wacha nishibe kwanza, alafu makombo nitampatia Mungu.
Mpatie.
Alafu ukisoma inasema, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Mwalimu huyu alijua kwamba anaenda kumtolea Mungu na aliweza kutoa vyote ambavyo alikuwa navyo. Kwa lugha nyingine, mwalimu alitoa kwa moyo wake wote. Mwalimu alitoa kwa moyo wake wote. Kwa hivyo ninaona hapa mwalimu, kutoa ni moyo. Waswahili wanasema usambe ni utajiri. Kwa hivyo unapotoa kwa moyo wako, Mungu anaweza kujua vile ambavyo umetoa.
Tajiri.
Kwa hivyo hatuko kutoa kwa sababu ya mashindano, bali tunatoa vile ambavyo Mungu ametubariki.
Ameweza kubariki.
Iwapo Mungu amekubariki zaidi, ni jukumu lako kuweza kutoa zaidi. Vile ambavyo Mungu amekubariki unatoa vivyo hivyo mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo hatuko katika kujipiga kifua, kama si mimi hili kanisa lingekuwa limekufa na mambo kama hayo mwalimu.
Ningependa kusema kitu kingine, hata utoaji.
Naam.
Utoaji, kabla hujatoa, umjue Mungu ni nani. Usitoe tu bora watu wanatoa, bora kutoa. Kwanza ujihoje kwamba Mungu ni nani na amenitendea nini.
Amenitendea nini?
Nina kisa kimoja tu, dakika moja.
Naam.
Huyu alikuwa mshiriki wetu, na huyu alikuwa mgonjwa kabisa, lakini bado anatoa zaka. Anatuma mtoto wake, anasema anaandika kwa bahasha, alafu watu wanaweza kupata kwamba ni 20,000 ameweka pale ama 10,000, lakini unaona ni mgonjwa. Mpaka wengine walijiuliza na anatoa aje, na yeye ni mgonjwa. Amejua Mungu mahali amemtolea watoto na amepigana vita. Hata kama ni mgonjwa sasa, haitakuwa ni sana mwisho wa kutoa. Amejua Mungu ni nani. Nilihuzunika sana, nikasema kwa kweli, na sisi nasi tulio hai hivi tunafikiria mambo kama hayo kweli? Hatufikiri wakati mwingine. Mwanzo mjue Mungu ni nani na amekutoa wapi, ili umtumikie kwa moyo wote.
Kwa hivyo haitakuwa vigumu kuweza kumtolea unapokuwa na uzoefu wa moja kwa moja.
Haitakuwa vigumu, moja kwa moja basi itakuwa ni rahisi.
Naam, inakuwa ni rahisi sana. Lakini kama vile ambavyo umesema, kutokana na uzoefu unapata mtu Anajua ni kwa nini anatoa.
Yeah.
Amefahamu vizuri. Kwa hivyo kutoa kwake si shida. Kwa hivyo mwalimu, tunaona watu huona kile ambacho mtu ametoa, ila Mungu anaangalia mpaka mfukoni mwalimu.
Naam. Anamulika.
Kwa lugha nyingine tunasema kuna vitu ambavyo tunaweza kuwa tunajaribu kuvificha, lakini Mungu anajua kwenye kasoro ipo mwalimu. Tunaweza kuwa tunajaribu kusema sisi ni Wakristo kutokana na ule muonekano wa nje, lakini Mungu anaweza kujua iwapo kumsifu kwetu kunatokana na kicho kwake ama ni kwa sababu ya labda sisi kujinufaisha na mambo kama hayo mwalimu.
Ndio.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu hakutegemei matendo ya viongozi ili kuwa na uhalali. Uongozi wa kidini wa hekalu ulipotoka, lakini Yesu hakuthibitisha kwa njia hiyo uzuiaji wa matoleo. Ikiwa kulikuwa na viongozi wa kidini wapotovu, kulikuwa na Kayafa na Anasi, watu kama hao.
Yeah. Yeah.
Hao kwa wakati huu walikuwa miongoni mwa wabaya zaidi, na Yesu alijua pia.
Alijua mambo kama hayo.
Kwa hivyo mwalimu, tupeleke zaka na sadaka si kwa sababu sijui nini ama nini. Iwapo wao watazitumia kwa njia ambayo haifai, basi itakuwa ni kwao.
Kwa njia nzuri sawa, kwa njia mbaya yeah.
Wakiitumia vizuri kwa utukufu wa Mungu.
Kwa utukufu wa Mungu.
Mwalimu, ni kweli kwamba viongozi wana wajibu mtakatifu wa kutumia rasilimali kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini hata kama hawafanyi hivyo, wale wanaotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu bado wanabarikiwa katika utoaji wao, kama ilivyokuwa kwa mwanamke huyu. Ingekuwa rahisi sana kwa Yesu kusema msitoe, kwa sababu tulisafisha hekalu wiki jana. Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ina mada inayosema halitasaliwa jiwe juu ya jiwe. Tutasoma katika kitabu ni cha Marko 13:1 hadi 13.
Inasema hivi: hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya. Yesu akajibu akamwambia, wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia? Yesu akaanza kuwaambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, nao watadanganya wengi. Nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe, hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwako na njaa. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. 9 inasema hivi, nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani, na katika masinagogi mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao. 10 nasema hivi, na sharti injili ihubiriwe kwa kwanza katika mataifa yote, na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemalo, bali ni Roho Mtakatifu. Na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto na mtoto watashambulia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Mwalimu, kuna mambo ambayo yanajitokeza bayana. Tunaona hata alipokuwa akitoka hekaluni, tunaona wanafunzi wa Yesu kana kwamba walikuwa wameona lile jengo na wakaona haliwezi likabomolewa kwa sababu ya uvutio ambao ulikuwa nao.
Haliwezi.
Wakiwa wanaliangalia, kumbuka mwalimu, wiki jana tulisema Yesu akiangalia hekalu alilia, akijua kwamba angeenda kuwafia hawa watu ila hawangemkubali, wangemsulubisha. Mwalimu, kumbuka baada ya wao kuwa wamesema hosana hosana wiki ambayo ilipita, wiki nyingine ambayo ilifuata walikuwa tayari kumsulubisha, wanasema tupatie Barnaba bali Yesu aweze kusulubiwa.
Bali Yesu aweze kusulubiwa
Kwa hivyo Yesu asulubiwe bali Barnaba aweze kuwekwa huru.
huru.
Mwalimu, hata sasa bado tunazidi kumchagua Barnaba na kusema Yesu asulubiwe.
Asulubiwe.
Tunajua dhambi zetu zinamsulubisha Yesu msalabani. Mwalimu, tunaona Yesu akiwaambia, wayaona majengo haya makubwa, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Kwa hivyo Yesu anajua kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Mwalimu, ukisoma 4, kuna kitu ambacho tunaambiwa. Walikuwa wanataka kujua, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo waliuliza. Kwa hivyo majibu ambayo Yesu anatoa, jibu la kwanza litakuwa yatakuwa lini, nayo ni dalili ya wakati, na dalili ya wakati mwalimu.
Tuambie lini huo?
Kwa hivyo ni mambo mawili ambayo Yesu anayajibu kwa mara moja.
Kwa mara moja.
Mwalimu, 5 inashangaza sana. Yesu hakuanza kuwajibu moja kwa moja kulingana na swali ambalo walikuwa wameuliza, bali anawatahadharisha. Mwalimu, na unajua pale ambapo labda mtoto wako amekuletea swali, lakini kabla ya wewe kumjibu unamtahadharisha kwanza, unamwambia mwanangu, kule ambako unaenda, najua unaenda kutafuta elimu, ila mwanangu, na kuomba, unampatia nasaha yako kwa sababu ya uzoefu ambao uko nao na kule ambako anaenda.
Sio. Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona Yesu akiwapatia tahadhari ama akiwaonya, anawaambia. Yesu akaanza kuwaambia jihadharini, mtu asiwadanganye. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kudanganya kutakuwa baadhi ya ishara za siku za mwisho mwalimu, na watu watafuata mapepo kwa sababu ya ishara mwalimu.
Ipo. Naam.
Unajua ukisoma katika Ufunuo 16, 13 na 14 mwalimu, inasema kuna vyura vitatu ambavyo vitazungumza, ambavyo vitakuwa vikitoa ishara mwalimu, ili kuwakusanya watu.
Naam.
Kwa hivyo tunatahadharishwa sana mwalimu. Na ukisoma 9 pia kuna tahadhari nyingine ambayo imepatianwa pale, ambayo nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani. Kwa hivyo Yesu anaanza kuwatahadharisha. Na baada ya kuwatahadharisha anawaambia kwamba kuna mambo ambayo yatatokea kuashiria kwamba siku ya Bwana inakaribia mwalimu.
Inakaribia.
Vita mwalimu, tumekuwa tukisikia vita, kuna Ukraine na Russia, kuna vita kati ya Hamas na Israeli, na kuna vita tu vingi ambavyo vinaendelea mwalimu, na vingine ambavyo tunasikia uvumi kwamba vita viko hapa, vita viko huku.
Ndipo wiwa. Israeli.
Mwalimu, tumeambiwa kutakuwa na matetemeko ya ardhi, magonjwa yatazidi.
Ya ardhi.
Haya yote tunayashuhudia, ila amesema hii ni mwanzo wa utungu mwalimu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanakuja, lakini Yesu ameweza kutupatia ili tuweze kujiandaa, tuweze kujiweka tayari mwalimu. 13 nayo inasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakaye okoka.
Naam.
Tumeweza kusema mwanzoni mwalimu kwamba kuna watu ambao wanasema kuna kitu ambacho kinaitwa secret rapture, kwamba Yesu atakuja kuwaiba watu wale ambao wamekamilika kisiri.
Kisiri.
Lakini tumeona kwamba watu watapitia mateso.
Mateso.
Kwa hivyo kuambia watu kwamba hawatapitia mateso ni kuwahadaa mwalimu. Na ndiposa mateso yanapokuja mwalimu, watu wanaanza kumuuliza Mungu maswali, kwa sababu wamepatiwa Ukristo ambao tunaweza sema umelegea.
Ya, kweli. Umelegea.
Wameambiwa maisha ya Kikristo ni siagi na mkate mwalimu. Kwa hivyo pale ambapo wanapata hakuna siagi mwalimu ama mkate, wanaanza kumtukana Yesu.
Lakini tujifunze kutoka kwa Ayubu ambaye licha ya kuwa mateso yalikuwa yamemjia, aliweza kujua yule ambaye anamwamini, aliweza kuweka matumaini yake yote kwa yeye. Anasema hata mwili wangu huu japo utaisha, japo nitakufa, lakini kuna tumaini ambalo linaningoja mwalimu, tumaini la baraka la ujio wa Yesu ili kutuokoa.
Tumaini lenye baraka. Katika tahadhari yote najifunza kwamba niwe tayari,
Naam.
nisitingishwe. Kutingishwa, hayo yote lazima yaje vile Yesu alivyokuwa akisema. Lakini nayo hiyo tahadhari inafaa ni tahadharisho. Mimi nipo ndani ile wakati sasa, ile sasa maandiko yanatuzungumzia sisi ya kwamba sisi ndio sasa tunapewa tahadhari. Ufanye nini? Uishi kama mtoto wa Mungu. Walakini ufanye nini? Hata yatakapokuja yale, ukuwe na ile kustahimili. Ni kama tuseme ni vita, yani uko katika vita. Tayari mmoja unapomkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, wakati huu unatangaza vita. Unatangaza vita. Changamoto zitakuwa nyingi, haitakuwa ni sasa umepokea Yesu, sasa utapata changamoto, sasa iko ni ile unakuwa unasema kwamba siagi kwa mkate nini. Ili lazima sasa uko tayari, umetangaza vita, sasa ni uombe Mungu pia akupatie nguvu za kufanya nini? Za kuweza kumenyana na hiyo. So kwa hivyo tahadhari pia hiyo iko inatuonya, inatuambia jameni, muwe uangalifu ya kwamba haya yote yanapofanyika mustahimili. Ndio unapata kwamba atakayevumilia. Wewe ulivumilia shuleni, ukawa nini nini, ukapewa shahada vile tulivyokuwa tunasema. Sasa nikivumilia taji nitapata.
Na mwalimu, kumbuka ni Yesu tu ambaye anaweza kutufanya tuweze kuvumilia.
Ndio hiyo.
Pengine jambo muhimu katika maneno haya ya utangulizi kwenye unabii wa Yesu ni kwamba watu wa Mungu hawapaswi kuogopa ghasia na majaribu. Wanapaswa kuwa wenye hadhari kwa sababu Roho wa Mungu atawapitisha salama katika taabu.
Salama. No.
Mwalimu, unajua kuna wimbo ambao mamangu alikuwa akiimba, salama salama akiwapo Yesu ni salama, ni kivuli mchana mwanga kwenye giza, nikiwa na Yesu niko salama.
Nikiwezi salama.
Kwa hivyo lazima uweze kuwa na promises kama hizi, lazima uweze kuwa na ahadi kama hizi mwalimu, ili pale mambo ukiona mambo hayaendi vile ambavyo unatarajia, unasema iwapo yanatokea, unamwamini Mungu tu, unamwamini Mungu kwamba atakuvusha katika, iwe ni dhiki, iwe ni faraja, iwe ni huzuni, iwe ni furaha.
Ndio hiyo. Hapo sasa ndio hiyo.
Mwalimu, unajua kuna watu pale ambapo kuna furaha wanajua wako na Mungu. Wakiona dhiki imeanza kuingia, wanasema ni kana kwamba Mungu amewatupa.
Sasa hapo ndio pia kitu kingine ambapo
Wanaanza kulalama, wanaanza kumrushia Mungu maneno, mbona mimi?
mbona mimi tu? Mbona ni mimi tu?
Lakini mwalimu, maswali, ukianza kuuliza maswali, Ayubu aliuliza maswali, alipoanza kuulizwa maswali akajua hapa
Alinyamaza kimya. Kajua hapa nimekanyaga waya moto.
nimekanyaga pabaya, ulikuwa nikiweka misingi ya ulimwengu mwalimu, na mambo kama hayo.
Pabaya.
Siku ya Jumanne ni chukizo la uharibifu. Kwa hivyo kuna chukizo ambalo linaleta uharibifu mwalimu. Tutasoma katika kitabu ni cha Marko 13:14 hadi 18 tuweze kujua, je, chukizo la uharibifu ni lipi mwalimu? 13:14 hadi 18.
13, 13, 14. Okay. Nasema lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipo lipasa, asomaye na ufahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Na mtu aliye juu ya dari asishuke wala asiingie kuchukua kitu nyumbani mwake, naye aliye shambani asirudi nyuma kulichukua vazi lake. Lakini ole wao wenye mimba nao wanyonyeshao siku hizo. Ila ombeni yasitokee hayo wakati wa baridi, kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki Jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumba alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe.
Mwalimu, lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipo lipasa, asomaye na afahamu.
Afahamu.
Kwa hivyo mwalimu, kuna kusoma na kufahamu, na ni wale tu ambao watakuwa na ufahamu ambao ishara hii itakapotokea wataweza kujua ni wakati wa kufanya kitu fulani.
Haitawapata.
Mwalimu, tunaona Yesu akirejelea wakati wa Danieli, kwa sababu tunajua chukizo la uharibifu liliweza kuelezewa kinaganaga katika kitabu cha Danieli. Ukisoma Danieli 8, Danieli 9 mwalimu, ambao tutaweza kuangalia. Mwalimu, kuna kitu ambacho tumepatiwa hapa. Kwa hivyo kuna tahadhari ambayo imetolewa: aliye mlimani asishuke, aliye kwenye dari asishuke.
Aliye mlimani asishuke, kwenye dari asishuke kulichukua vazi lake.
Mwalimu, kwa hivyo kuna mambo ambayo yakionekana, mwalimu, yule ambaye amesoma na kuelewa atajua basi huu ni wakati wa kuwa macho kabisa mwalimu. Kuna jambo ambalo ninapaswa kulifanya kwa sasa. Mwalimu, sijui kama tukisoma katika kitabu ni cha Luka 21:20 tuweze kutaka kujua, je, chukizo la uharibifu ni gani? Kwa sababu tunajua hizi zimeoana.
Luka 20,
Luka 21:20 tuweze kuona Luka yeye aliandika nini
21:20. Luka aliandika maneno haya: lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
mwalimu. Kwa hivyo tunaona wanaongelelea ama wanazungumzia tukio moja, lakini katika kitabu ni cha Luka 21:20 anasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Mwalimu, kwa hivyo ishara moja ya chukizo la uharibifu ambao tunaambia uharibifu wake umekaribia ilikuwa gani? Mtakapoona jeshi limezunguka Yerusalemu.
Zimezunguka Yerusalemu.
Jenerali Tito alikuja na jeshi lake la Kirumi, ikawa wamelizunguka ama wamelizunguka muji ama wamelizunguka jiji la Yerusalemu.
Yerusalemu.
Walipozunguka kwa namna fulani wakazunguka, lakini wakarudi. Wale ambao walikuwa Yerusalemu wakaona ni kana kwamba ni ishara ya ushindi kwa wao, lakini kwa wale ambao walikuwa wamelisoma neno la Mungu walijua ni wakati wa kunusuru nafsi zao.
Naam.
Kwa hivyo waliweza kutafuta njia na kupenyeza na kutoka. Wale wakiwa wamefikiria wameshinda mwalimu, wakifikiria wameshinda mwalimu, lile jeshi kuna wakati limerudi na kuangamiza wale ambao walikuwa katika mji wa Yerusalemu na kuwaharibu Yerusalemu pamoja na hekalu lile mwalimu. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wamesoma tu ndio ambao waliweza kunusuru nafsi zao pale ambapo jeshi la Tito lilipokuja kwa mara ya pili katika kuharibu mji wa Yerusalemu mwalimu.
Naam.
Mwalimu, na ukisoma katika kitabu ni cha Danieli sura ni ya 9 aya ni ya 26 27, kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza pale pia. Danieli 9 26 na 27.
Danieli 9.
Naam mwalimu,
Danieli 9 fungu la 20 na 20 na ngapi?
26 na 27.
26 inasema hivi: na baada ya yale majumba 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakaye kuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika. Na hata mwisho ule vita vitakuwepo, ukiwa umekwisha kusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna yale majuma 70 ambayo yalikuwa yameamuriwa katika taifa la Israeli mwalimu.
La Israeli, yeah.
Unajua Mungu alikuwa amewapatia muda fulani wa kuweza kufanya taifa la Israeli kama theocracy mwalimu, kuweza kuweka mambo yao sawa sawa.
Sawa sawa. Katika kuchunguza kwa uangalifu Danieli 9:24-27, ni wazi kwamba Masihi huyu anarejelea ujio wa Yesu Kristo. Lakini mkuu atakaye kuja anayeleta ukiwa wa mji wa Yerusalemu ni nani? Mji huo ulioharibiwa na jenerali wa Kirumi Tito. Kwa hiyo inaonekana kuwa na mantiki kwamba yeye ndiye mkuu atakayekuja anayetajwa katika Danieli 9:26 na 27. Watu hao wawili wana uhusiano kwa sababu jinsi Masihi alivyotendewa iliashiria uharibifu wa mji huo. Hata hivyo, hili chukizo la uharibifu ni nini ambalo Yesu akirejelea Danieli analizungumzia? Hilo ni swali pia iko hapo. Kwa bahati mbaya, wanazuoni wengi wanaamini kwamba chukizo hili linarejelea kunajisiwa kwa hekalu na Antiochus Epiphanes katika karne ya pili KK. Hilo si kweli. Hata hivyo, Yesu anaelezea chukizo la uharibifu kama jambo linalotokea baada ya wakati wake hapa. Kwa hiyo lisingeweza kurejelea jambo lililotokea karne mbili kabla ya huduma ya Kristo duniani.
Kwa hivyo tunaona badala yake chukizo hilo huenda linarejelea kupandikiza viwango vya kipagani vya Kirumi katika Israeli wakati wa kuzingirwa kwa Yerusalemu mwishoni wa miaka ya 60 baada ya Kristo.
Yeah.
Hii ilikuwa ishara kwa Wakristo kukimbia na walifanya hivyo. Kwa hivyo wale ambao waliona ishara hii mwalimu, waliweza kutoka na kuweza kunusuru nafsi zao mwalimu.
Nafsi zao.
Iwapo una jambo, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano ambayo ni dhiki kubwa. Marko 13:19.
19.
Mwalimu, Marko 3:19 inasema nini?
Mariko.
Kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumba, alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe. Mwalimu, kwa hivyo kipindi hiki kitakuwa ni kipindi kigumu sana mwalimu. Ni kipindi ambacho kinatisha mwalimu.
Yeah.
Kwa hivyo hakutakuwa na dhiki ambayo imewahi kutokea kama hii mwalimu. Na ukisoma mwalimu, Marko 13:20 inazungumzia mateso kufupishwa kwa ajili ya watu wa Mungu, ambao ukisoma kihistoria moto wa mateso ulipungua baada ya kutokea kwa matengenezo ya Kiprotestanti kufupisha wakati wa dhiki. Mamlaka ya pepo ndogo ilipodhoofika, watu wengi zaidi walijiunga na matengenezo, lakini ile mamlaka ya pembe ndogo ingeinuka kutawala tena kama unabii wa Ufunuo 13 unavyoelezea mwalimu.
Unavyoeleza.
Kwa hivyo tunaona mwalimu, kuna mambo ambayo yangeweza kutokea kwa wale ambao wanamwamini Mungu.
Yeah.
Na mwalimu, 14 hadi 19 ambao tumesoma, sijui kama utasoma 20 na 21.
Marko 13:20 na 21 inasema hivi: na kama Bwana asingalizikatiza siku hizi, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule aliowateua amezikatiza siku hizo.
Naam. Naam.
21. Na wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yupo kule, msisadiki. Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele.
Mwalimu, naam. Kwa hivyo tunaona kuna kujihadhari kwingine pale mwalimu. Kumbuka tulianza Yesu akiwapatia onyo na bado anazidi kuwapatia onyo mwalimu. Kwa hivyo mambo ambayo yamesheheni katika kitabu hiki cha Marko 13 aya ya kwanza hadi aya ya mwisho ni mambo ambayo tunapaswa kuyaangalia vizuri mwalimu, kwa sababu yamesheheni maonyo, maonyo na maonyo mwalimu.
Maonyo kabisa.
Mwalimu, na tunaona kipindi hiki cha kiunabii cha siku 1260 ambacho ni miaka 3.5 ukiipiga, na wakati huu ulianza mwaka wa
38.
538 kabla ya Kristo mwalimu, hadi mwaka wa 1798 baada ya Kristo.
Kabla Kristo.
Mnamo mwaka mwalimu wa 1798 kuna tukio ambalo liliweza kutokea. Kipindi hiki cha muda wa miaka 1260 mamlaka ya pembe ndogo ilitesa na kuwaua wale ambao hawakukubaliana na mfumo wake wa utawala wa kanisa. Na tunajua hii ilikuwa ikiitwa the Dark Age period.
Dark Ages.
Yaani pale neno la Mungu lilikuwa linabanwa mwalimu, lilikuwa linafichwa.
Yeah.
Iwapo ungejaribu ungepatikana na Biblia ilikuwa ni makosa.
Ilikuwa inararuliwa, inachomwa nini?
Kwa hivyo Biblia ilikuwa tu na wale ambao wanaitwa ni priests, wale tu makuhani pekee ndio walikuwa na wanasoma, na walikuwa wanasoma vitu vyao mwalimu.
Yeah. Oh, ndio walikuwa nao.
Na ndiposa pale akina Martin Luther walipokuja na kujua kile ambacho Biblia inasema, wakasema haiwezekani kuwa tunafundishwa hivi, na tunaona ule uamsho unaanza mwalimu. Kwa hivyo kunaanza kuwa na nuru.
Ndio hiyo.
Hawezi ficha neno la Mungu mwalimu.
Huwezi ficha.
Inafika mahali ambapo tena ile nuru inaanza kuangaza mwalimu.
Italipuka.
Kwa hivyo tunaona haya yote yakiweza kutokea. Ukisoma katika kitabu ni cha Danieli 8:14 kuteremka mwalimu, tunajua kuna unabii mrefu sana katika Biblia ambao ni unabii wa siku
Siku 2000.
2300 mwalimu. Kwa kimombo wanasema the 2300 day prophecy mwalimu, ambayo imeelezewa kiundani.
2300 days.
Na hili ni somo kubwa ambalo mwalimu sijui tutajaribu kuliandaa ili watu waweze kuelewa inakuwa kuwa vipi unabii huu unaweza kutimia timia vipi mwalimu.
Naam. Na hiyo tena ni fundisho lingine.
Ni fundisho lingine mwalimu. Kwa hivyo tunaona mateso kufupishwa kwa ajili ya watu wa Mungu ukisoma katika 13:20 ya Marko mwalimu. Kihistoria, moto wa mateso ulipungua baada ya kutokea kwa matengenezo ya Kiprotestanti, kufupisha kwa wakati wa dhiki. Mamlaka ya pepe ndogo ilidhoofika kama vile ambavyo tumesoma mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo tunaona kuna dhiki kubwa na tunajua mambo haya yaliweza kutokea wakati ule, na tumeweza kuambia pia yale ambayo wiki jana mwalimu tulisoma kile ambacho kimetokea kitatokea tena mwalimu.
Kitatokea tena.
Kwa hivyo ile ilikuwa ni kana kwamba mtu anakupatia muonjo fulani tu, anakuonyesha, anakuambia kuna makubwa zaidi mwalimu.
Kidogo tu. Yale yanakuja baadaye.
Ndio mwalimu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua kwamba kuna mateso ambayo yanakuja siku za usoni kabla ya Yesu kurudi. Nakumbuka tumeambiwa injili hii itaweza kupelekwa kote kote ndiposa kuweze kuwa na mwisho mwalimu.
Kote kote ndio mwisho.
Kwa hivyo swali ambalo unaweza kuuliza, je, wewe unafanya nini kuhakikisha kwamba ujumbe huu umeenea kote kote? Mwalimu, ni swali ambalo tutajiuliza na kujijibu sisi wenyewe.
Na kujijibu.
Mwalimu, siku ya Alhamisi, kuja kwa mwana wa Adamu, Marko 13:24 hadi 32. Mwalimu, tunaona Yesu akisema kizazi hiki hakitapita kabla ya mwana wa Adamu kuja.
Naam. Mwana Adamu.
Na tunajua kuna kitu ambacho Wakristo wanasema tumaini la baraka, ambalo ukisoma Tito 2:13 mwalimu.
Na baraka. 13.
Tito 2:13
Tuangalie hiyo. Tito 2:13 yasema hivi.
inasema vipi mwalimu?
Nasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kwa hivyo tumaini la kila Mkristo ni gani mwalimu? Kufunuliwa kwa utukufu wa Yesu Kristo mwalimu.
Kufunuliwa kwa utukufu wa Yesu Kristo.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalitazamia, ni jambo ambalo linatupatia ujasiri wa kuweza kupambana mwalimu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha 13:24 mwalimu, inasema lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika.
Yeah.
Hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu.
Mm-hmm.
Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pembe nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake liishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni.
Mm. Mm-hmm.
Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie.
Mm.
Mwalimu, kwa hivyo kuna dalili ambazo zinatuelekeza moja kwa moja hadi siku ya kuja kwa Yesu.
Moja kwa moja. Mm-hmm.
Mwalimu, unajua sikuwa naelewa 28 kwa ambayo inasema jifunzeni mfano tawi lake lishapokuwa laini.
Mm.
Mwalimu, unajua majira haya hayapo pale Kenya.
Mm.
Nilipofika hapa ndipo nilijua kuna majira yale ambao wanasema kuna fall.
Uh-huh.
Ukiona matawi yameanza kuanguka, unajua winter inakuja.
Kugeuka, kuanguka. Mm.
Winter ambao unajua ni wakati wa baridi mwalimu.
Mm.
Na ukiona winter ikipita uone matawi yameanza, maua yameanza kuja, unajua summer iko karibu mwalimu.
Sama iko karibu.
Kwa hivyo majira haya hata kutokana na vitu ambavyo Mungu ameviumba vinatuashiria ama vinatuambia kwamba mkiona mambo yanazidi kuwa hivi, jua kuna tukio ambalo liko karibu.
Mm. Zinatuonyesha. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukienda pale Afrika mwalimu, mzee angeangalia ndege fulani wakipita aseme, ah, anzeni kutayarisha mashamba.
Mm. Anzeni
Unashangaa kwa nini? Kumbe anajua mvua, anajua mvua inakaribia mwalimu.
Anajua, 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 anajua.
Kwa hivyo ni wale ambao tu watakuwa wamelifahamu neno la Mungu, wale ambao wamesoma watakuwa na taa, ama wale ambao nyota ya asubuhi imewazukia katika nyoyo zao, ndio pekee ambao wataweza kutambua kwamba mfalme yu mlangoni na anakuja.
Ndio, Katika mioyo zao. Naam. Mm.
Mwalimu, sijui kama kuna wimbo mfalme yu mlangoni. Unaimba aje ule wimbo? Mfalme yu mlangoni,
Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia.
yu mlangoni. Mwalimu, unajua
Mara wote wampendao atawakusanya.
atawakusanya yuaja, yuaja, yuaja mlangoni anasimama, anabiuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Mwalimu, kwa hakika Yesu yu mlangoni na anakuja.
Mm.
Kwa hivyo sijui unaweza ukamwambia msikilizaji nini unapotambua kwamba Yesu yu mlangoni na anakuja.
Mimi kile ambacho ningependa kupaza sauti yangu ni kwamba hakuna kingine ambacho tunaweza kuangalia zaidi isipokuwa ni kuishi maisha ya Kikristo.
Naam. Naam.
Hayo ndio matengenezo ambayo tunahitaji kutengeneza, kwa sababu akija atakupata uko hali gani.
Atachukua wale ambao wamekamilika ama wale ambao wako tayari mwalimu.
Walio tayari wamekamilika, yes, ndio watapewa taji.
Na ndiyo maana mwalimu tunaona anatupatia maonyo haya ili tuweze kujiweka tayari.
Mm. Maonyo ni mingi, tukiangalia kwa Marko, maonyo ni mingi.
Naam.
Hata sehemu zingine za vitabu zingine kwa Biblia pia maonyo tumeonywa ya kwamba tuweze kusimama imara.
Kabisa.
Hata wewe unapopenda mtoto wako, si utamuonya siku zote, utamuonya siku zote ndio aweze kuwa na laini.
Mwalimu, ukiona mtoto ana kijiko na anaelekea kwenye stima, unamwambia ukiweka stima na hii kijiko kuna kitu ambacho kitatokea.
Mm. Mm. Basi
Na wewe kumuonya si kwa sababu haumpendi, ni kumtahadharisha kwamba kuna kitu, na usiposikia kuna kitu ambacho Kutokea.
kitatokea. Mm. Mm. Nimegundua unachopenda, kitu unachopenda ndo unakionya.
Mwalimu, iwapo humpendi mtu sasa unamwonya kwa nini?
Unanyamaza. So unanyamaza.
Unamwambia wewe pale upigwe.
Hata ikiwa ni mtaro, ikiwa kuna mahali pa kuanguka, kuna maji mengi hapo hivyo na labda pengine hakuona, unasema hata huyu acha apotele mbali.
Wacha apotee.
Lakini nasi pia tunaambiwa kwamba tusichoke kuonya. Yesu ametuonya, nasi pia tujiangalie maisha yetu ili kwamba tuweze kujiandaa katika kurudi kwake.
Mwalimu, mambo mengi yatatokea duniani yanavyovuruga sana. Watu wanaogopa sana kile kinachotokea. Kama Waadventista wa Sabato tukiwa na aina fulani ya ufahamu wa pekee wa matukio, tunawezaje kutumia mambo haya kuwaelekeza watu katika tumaini tulilo nalo katika Yesu na ahadi ya kuja kwake? Swali ambalo limeulizwa kwa sababu hatujui wakati kamili wa kuja kwake, tumeagizwa kukesha. Heri watumwa wale ambao Bwana ajapo atawakuta wanakesha. Luka 12:37. Wale wanaokesha kwa ajili ya kuja kwa Bwana hawawezi kungoja katika hali ya kukaa bila kufanya kazi. Kutarajia kuja kwa Kristo ni kuwafanya watu wamche Bwana na kuogopa hukumu zake juu ya uasi. Ni kwa kuwaamsha ili waijue dhambi kubwa ya kukataa rehema anayoitoa. Wale wanaokesha wakimsubiri Bwana wanazitakasa roho zao kwa kuitii ile kweli pamoja na bidii. Wanajua kwamba Bwana yupo mlangoni. Juhudi yao inaamshwa ili kushirikiana na viumbe watakatifu kwenye uwezo wa juu katika kazi ya wokovu wa roho. Hawa ni watumwa waaminifu na wenye hekima ambao watapatia watu wa nyumba ya Bwana posho kwa wakati wake. Luka 12:42.
Naam.
Wanatangaza ukweli ambao unapaswa kutangazwa sasa, kama vile Henoko, Nuhu, Ibrahimu na Musa, kila mmoja alivyotangaza ukweli wa wakati wake. Ndivyo watumishi wa Kristo sasa watakavyotangaza onyo maalum kwa kizazi chao. Ukisoma katika kitabu ni cha Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 245. Mwalimu, kwa hivyo inatupasa tuweze kuishi kama watu ambao wanamngoja Mungu.
Mungu.
Mwalimu, unajua tunatangaza habari hii, lakini ukituangalia vile tunaishi ni kana kwamba sisi ni watu ambao tunangoja kurithi ardhi, si kana kwamba ni wasafiri wa mbinguni. Kwa hivyo mwalimu, iwapo tunatambua hili tuweze kuwaelekeza watu kwa Mungu, tabia zetu ziwaelekeze watu kwa Mungu. Mwalimu, watu wakitutazama wanamtazama, tunamuinua Kristo mwalimu.
Wanamwona Kristo.
Kwa hivyo la kufanya ni kuweza kuwa, wanasema being about my father's business, yani kuwa katika utumishi wa Baba.
Wa Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa hivyo hatutazembea mwalimu.
Katika Matendo ya Mitume
Naam.
kuna mahali palieleza kwamba mahali Ukristo ulivyoanzia.
Antioko mwalimu,
Ndio mtu alivyo. Kwa nini waliitwa Wakristo? Kwa sababu walikula kama Yesu, walitembea kama Yesu, maongezi ni ya unyenyekevu kama Yesu.
maongezi kama Yesu. Na mwalimu,
Na sio kwamba hao ndio walisema hao ni Wakristo wa mataifa.
ni watu waliona
Watu waliona wale watu ni kama Yesu mwenyewe, kama Yesu Kristo.
wa Kristo. Naam.
Sasa hawakujipiga kifua, unajua sisi ni Wakristo. Walitambuliwa kwamba hawa ni, wanaonekana kwamba hawa ni watumishi wa Mungu.
Naam.
Na ndivyo sisi na sisi. Sisi na sisi inabidi tufanye nini? Tufuate nyayo zake. Ni pale pale tu. Tufuate nyayo zake, alafu tubadilishwe. Tuwe viumbe ambavyo vinaweza hubiri, zinaweza toa, tangaza maajabu ya Mungu, miujiza ya Mungu. Tusitangaze tu bali watu waone maisha tu jinsi ilivyo. Ni hao tu watakao urithi uzima milele, si watu wengine.
Na pengine pale nyumbani, je, wewe unafanya nini katika kuhakikisha kwamba watu wanapata posho, kuhakikisha kwamba watu wanapata ujumbe huu? Je, are you about your father's business ama umezembea? Na kuomba uweze kujumuika pamoja na sisi katika kupeleka ujumbe wa malaika watatu kote kote katika ulimwengu, ili Yesu atakapokuja mwalimu, watu wakuwe wamepata ujumbe huu, watu wakuwe Wamenusuru nafsi zao, taji zetu ziweze kung'ara.
Naam. Naam.
Mwalimu kabisa.
Kumbuka taji ziko tayari. Usipoenda nani atavaa taji yako?
Mwalimu, hilo ni swali ambalo tunajiuliza na kusema Mungu aweze kutu
Yeah. Ha? Kuipo wimbo hata tukimalizia, ipo wimbo ambayo imeimbwa sijui na kwa inasema ulihubiri ukaokoka, taji zika tajini, taji na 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 na.
zikaongezeka. Naam, wale wanaitwa wana Pillars of Faith.
Wana Pillars of Faith.
Naam,
Yani wakasema mahali pale kwamba usipoenda basi nani taji lako ni nani atavaa ukikosa?
taji lako. Mwalimu, swali mzuri sana mwalimu, sijui kama utatutamatishia kwa ombi.
Ndio hiyo. Bila shaka tuweze kuomba. Mfalme, mfalme usiyeshindwa. Machoni pa mwanadamu mengi yanakuwa ni magumu, lakini mbele zako hakuna kilicho kigumu. Bwana, hatuna lingine la kuomba ila tu utuhesabie haki katika ufalme wako ujao. Bwana, turehemu, kwa sababu dunia nayo inafika ukingoni. Dunia imelewalewa kama machela, na itakapoanguka hakuna haitasimama tena. Na kusihi ya kwamba Bwana, tusianguke pamoja na dunia hii, bali katika macho yako uweze kutuhurumia, uweze kutusimamisha tena na tena. Vita hivi ambavyo tunavyopigana vya kiroho, Bwana tushindie. Utakaporudisha ufalme wako tuhesabike kwamba hawa ndio wale ambao uliowafilia msalabani, na tayari umewapokea na wamekuwa kama washindi, wamekuwa washindi. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa kuweza kutazama neno lako. Neno lako linatuambia kwamba tutakapoficha neno jificha ndani ya neno lako, basi hatutalitenda dhambi. Tuwezeshe kukua namna hiyo, na ili yaweze kutuandaa katika ufalme wako katika Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Amen.